Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Ni masaa kadhaa yamepita tangu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli kumtumbua mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa mifuko ya hifadhi ya jamii SSRA Dr. Irene Isaka na kwamba atapangiwa kazi nyingine. Sasa baada ya rais kufanya maamuzi haya, wako pia ambao wangetaka pia waziri wa masuala ya sera, bunge, ajira na watu wenye ulemavu Jenista Mhagama atumbuliwe. Lakini wako pia ambao wameweza kuunga mkono maamuzi haya ya rais ya kusema kwamba kikokotoo kilichokuwa kinatumika mwanzoni katika masuala ya mifuko ya hifadhi na mafao kiendelee kutumika mpaka mwaka 2023. Kumbuka kwamba swala la kikokotoo limekuwa gumzo sana katika siku za usoni, kwamba kuna muswada ambao ulipelekwa bungeni ili basi wafanyakazi wale waweze kulipwa asilimia 25 za awali na hizo nyingine 75 wangeendelea kupokea polepole pale ambako wanaendelea kustaafu. Shanaelewa vizuri. Sasa pongezi hizi kubwa zimekuweko, pongezi kubwa zimekuweko kwenda kwa mbunge Esther Bulaya. Huyu ni mbunge wa pale Bunda mjini ambaye inaonekana kwamba yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kupinga jawabu hili la masuala haya ya serikali, na huyu ni wa Chadema. Kwa hivyo wabunge wote wa Chadema wameamua kumuunga mkono sana, wakisifu yale maamuzi ambayo aliyafanya Esther Bulaya ya kusimama mbele ya vyombo vya habari na kusema kwamba kinachofanywa na serikali ni kuwanyanyasa wananchi katika muswada huu wa marekebisho kwa ajili ya masuala ya kikokotoo, mafao na vile vile kwa wastaafu. Kwa hiyo nikianza na pongezi ambazo zimetenda kwa Esther Bulaya, naanza na Halima Mdee. Huyu ni Halima James Mdee, mbunge wa Kawe kupitia Chadema. Anasema pongezi kwenu wana Twitter kwa kupambania haki ya Mtanzania. Hatua imepigwa kidogo kwa kauli ya rais leo, japo kauli husika imeibua maswali mengi zaidi. Kuna mengi ya kurekebisha na kutafutiwa majawabu ya kudumu kwa umoja wenu. Hakika majawabu yatapatikana tu. Change Tanzania. Hiyo ni tweet ya Halima James Mdee. Anasema pongezi kwenu wana Twitter kwa kupambania haki ya Mtanzania. Hatua imepigwa kidogo kwa kauli ya rais leo, japo kauli husika imeibua maswali mengi zaidi. Kuna mengi ya kurekebisha na kutafutiwa majawabu ya kudumu kwa umoja wetu. Hakika majawabu yatapatikana. Wengi mnafahamu kauli ambayo ameitoa Rais Magufuli, mnafahamu kwamba rais amesema bwana, kile kikokotoo kilichokuwa kinatumika mwanzoni kiendelee kutumika hicho hicho mpaka ambako kutakapotokea na majawabu mengine. Sawa, anasema labda kwa kukusaidia tu kidogo wewe ambaye hujapata kuisikia hii, ni kwamba rais amerejesha ukokotoaji mafao wa zamani. Amerejesha ukokotoaji mafao wa zamani. Rais Magufuli amerudisha utaratibu wa zamani wa utoaji wa mafao kwa wastaafu serikalini. Uamuzi wa Magufuli ni kama unazima mjadala kuhusu mafao ambao uliibuka baada ya kanuni za usimamizi wa mifuko ya hifadhi ya jamii kuondoa mfumo wa zamani wa kulipa asilimia 50 ya mafao ya kwa mkupuo kwa watumishi wa umma na baadaye wastaafu wote kuruhusiwa kuchukua asilimia 25 kwa mkupuo na asilimia 75 igawanywe ili ilipwe kama pensheni kwa kila mwezi kwa kipindi chote cha maisha ya mstaafu. Kwa hiyo rais ameamua kupingana na hilo na kusema kwamba mfumo ule wa zamani urejee. Kwa hiyo hizi pongezi zote unazoziona kutoka kwa kina Halima ndizo hizi ambazo zina unga kauli hiyo ya rais. Ana tweet tena Halima Mdee anasema ukiona mwenzako ananyolewa maana na wewe toka umekapata hako ka nafasi, taaluma umeiweka kapuni, hukuwa hivyo kabisa zamani. Ukiona mwenzako ananyolewa maana na wewe toka umepata hako ka nafasi, taaluma umeiweka kapuni, hukuwa hivyo kabisa zamani. Sasa ameweka sehemu tu ya taarifa ambayo imetolewa na msemaji mkuu wa serikali kama inavyoonekana hapo, inaeleza kwamba ametengua uteuzi wa mkurugenzi mkuu wa SSRA na atapangiwa kazi nyingine. Anachokimaanisha Halima Mdee, kwa wale ambao ufahamu ndugu yangu hapa, ni kwamba anataka Mheshimiwa Jenista Mhagama, waziri huyu wa masuala ya sera, bunge, ajira, kazi na ndiyo kazi, vijana, ajira na watu wenye ulemavu, naye ajiuzulu. Ndio maana anasema kwamba ukiona mwenzako ananyolewa anaweza kwako tia maji, kwamba naye pengine muda wote anaweza akatumbuliwa kama ambavyo ametumbuliwa mkurugenzi mkuu huyu wa SSRA, na hivyo kuelezwa kwamba atapangiwa kazi nyingine. Hiyo ni tahadhari ambayo Halima Mdee anampa Jenista Mhagama, Mheshimiwa Huyu kwamba jiandae mama, mwenzako kashanyolewa, basi na za kwako zitie maji. Sasa tweet nyingine ambayo naikamata hapa ni ya John Heche. Huyu ni mbunge wa Chadema kupitia Tarime Vijijini. Anaeleza kwamba hongera Mheshimiwa Esther Amos Bulaya, hongera wafanyakazi, kumbe mkisimama imara kuhusu hoja zenu hakuna kinachoshindikana. Uwekezaji usiofaa kama wa dege na serikali kukopa kwenye mifuko ndio tatizo la mifumo. Fao la kujitoa ilikuwa maumivu kwa vijana, sasa walipwe pesa zao. Ana tweet John Heche kwa kumpongeza kwanza Esther Bulaya ambaye nimesema ndiye ambaye alikomalia swala hili kama waziri kivuli kwenye hayo maswala. Na sasa Chadema ameamua kumpongeza kwamba hongera Mheshimiwa Esther Bulaya, wafanyakazi, kumbe mkisimama imara kuhusu hoja zenu hakuna kinachoshindikana. Uwekezaji usiofaa kama wadege na serikali kukopa kwenye mifuko ndio tatizo la mifuko. Fao la kujitoa ilikuwa maumivu kwa vijana, sasa walipwe fedha pesa zao. Sawa. Sasa wakati tunaenda hivyo, twende tukamate tweet nyingine. Ni za wapinzani wengi wamezungumzia hili swala. Tutaanza na Zitto Zuberi Kabwe. Yeye anaanza kutweet ya kwanza na anatueleza kwamba kufuatia uamuzi wa Rais Magufuli kuhusu kikokotoo cha mafao ya pensheni kwa wastaafu, sisi ACT Wazalendo na vyama vya upinzani kwa ujumla tumesimama na wafanyakazi toka mwanzo wa sakata hili, wakati sheria ikiwa muswada na hata baada ya kanuni kutungwa. Ana tweet kufuatia uamuzi wa Rais Magufuli kuhusu kikokotoo kwa mafao ya pensheni kwa wastaafu, sisi ACT Wazalendo na vyama vya upinzani kwa ujumla tumesimama na wafanyakazi tangu mwanzo wa sakata hili, wakati sheria ikiwa muswada na hata baada ya kanuni kutungwa. Kikokotoo. Akaona haitoshi, akaongeza nyingine, anasema kwetu jambo lililo lolote linaloongeza maslahi na ustawi wa wafanyakazi ni jambo jema na muhimu. Tunashukuru kuwa Mheshimiwa Rais Magufuli ametuelewa na amekuja upande wetu na kuacha upande wa waziri wake, washauri wake na watendaji wa serikali yake kikokotoo. Zitto ana tweet kwamba kwetu jambo lolote linaloongeza maslahi kwa ustawi wa wafanyakazi ni jambo jema na muhimu. Tunashukuru kuwa Mheshimiwa Rais Magufuli ametuelewa na amekuja upande wetu na kuacha upande wa waziri wake, washauri wake na watendaji wa serikali yake kikokotoo. Akatwiti nyingine ya tatu, anasema kwetu huu si wakati wa kunyang'anyana sifa, washindi ni wafanyakazi na Watanzania. Tunapoelekea mbele tunamuomba Rais Magufuli asiwe na aibu kusikiliza na mengine mengi, kwa kuwa nia yetu ni njema, tunajenga nchi moja. Zitto Zuberi Kabwe anatweet kwamba kwetu si wakati wa kunyang'anyana sifa, washindi ni wafanyakazi na Watanzania. Tunapoelekea mbele tunamuomba Rais Magufuli asiwe na aibu kutusikiliza na kusikiliza na mengine, kwa kuwa nia yetu ni njema, tunajenga nchi moja. Sawa. Akaona hiyo haitoshi, akaongeza tweet nyingine, anasema Rais Magufuli atusikilize pia kuhusu mishahara ya watumishi wa umma, atusikilize kuhusu mateso ya wadau wa korosho, na atusikilize kuhusu muswada wa sheria ya vyama vya siasa. Kama hili la wafanyakazi hatukutumwa na mabeberu, basi na mengine pia hatukutumwa na mabeberu. Kikokotoo. Zitto ana tweet, Rais Magufuli atusikilize pia kuhusu mishahara ya watumishi wa umma, atusikilize kuhusu mateso ya wadau wa korosho, na atusikilize kuhusu mswada wa sheria ya vyama vya siasa. Kama hili la wafanyakazi hatukutumwa na mabeberu, basi na mengine pia hatukutumwa na mabeberu. Kikokotoo. Haya, huyo ni Zitto Zuberi Kabwe. Alafu huyu Halima James Mdee akaona haitoshi, akachukua sehemu ya tweet ambayo alitweet Tumaini Makene, huyu ni msimamizi wa masuala ya habari pale Chadema. Anasema kwamba tumemsikiliza Magufuli JPM kuhusu kikokotoo mafao, mbali na kicheko cha kusogeza mbele tatizo, huku akinyofoa nyofoa ushauri wa Chadema uliotolewa kupitia nani sasa huyu jamani, nilikuwa namaanisha nani? Esther Bulaya au kutokana yeye kaandika KRUB. Kutokana na sera mbadala, bado rais kaacha matundu hatari kuhusu mjadala wa maslahi hayo ya wafanyakazi tunayoyazungumzia. Tumemsikiliza Magufuli, ametweet Twitter ya Tumaini Makene. Huyu ni mwanachadema akiwa anasimamia masuala ya habari. Anasema tumemsikiliza Magufuli JPM kuhusu kikokotoo mafao, mbali na kicheko cha kusogeza mbele tatizo, huku akinyofoa nyofoa ushauri wa Chadema uliotolewa kupitia kutokana na sera mbadala, bado rais kaacha matundu hatari kuhusu mjadala wa maslahi ya hayo ya wafanyakazi tunayoyazungumzia.
Sawa. Sasa mwingine sasa ni huyu anaitwa John Heche, pia ana tweet tena kwa mara nyingine kwamba kanuni inatungwa na waziri, kwa maana nyingine kanuni ni ya waziri. SSRA ni regulatory body, nitashangaa regulator akutumbuliwa alafu waziri kuendelea kubaki ofisini. John Heche naye ana tweet kwamba kanuni imetungwa na waziri, kwa maana nyingine kanuni ni ya waziri. SSRA ni regulatory body. Nitashangaa regulator kutumbuliwa alafu waziri kuendelea kubaki ofisini. Alafu akaweka ile taarifa iliyotumwa kwa vyombo vya habari Ikulu Dar es Salaam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli leo tarehe 28 Disemba 2018 ametengua uteuzi wa mkurugenzi wa mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa mifuko ya hifadhi ya jamii SSRA Dr. Irene Isaka. Uteuzi wa mkurugenzi mkuu wa SSRA utafanyika baadaye. Dr. Irene Isaka atapangiwa kazi nyingine. Gerson Msigwa, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Dar es Salaam tarehe 28 Disemba. Saini yake ndio hiyo hapo. Haya. Sasa Esther Bulaya mwenyewe akaja akatweet Twitter nyingine. Kwanza ameweka hiyo picha kama inavyoonekana: hongera Mheshimiwa Esther Amos Bulaya, umetetea, umepigana, umelinda maslahi ya wafanyakazi na wastaafu, kikokotoo cha awali kimerudi. Alafu akaweka hiyo, tuendelee kupigania kupandishwa mishahara na madaraja, tumesikika, tumeeleweka, tutaeleweka, tusikate tamaa wafanyakazi. Tuendelee kupigania kupandishwa mishahara na madaraja, tumesikia, tumeeleweka, tutaeleweka, tusikate tamaa wafanyakazi. Kwa hiyo bwana, hayo ndio mambo yanayojiri huko Twitter na ndio habari kubwa kabisa ambayo inasumbua kwa kweli hivi leo. Nini maoni yako kuhusiana na tweet hizo zote ambazo nimekuambia? Esther Bulaya anataka waziri huyu Jenista Mhagama naye atumbuliwe ama ajiuzulu mwenyewe. Vile vile John Heche wa Chadema naye anataka Jenista Mhagama naye atumbuliwe ama ajiuzulu mwenyewe. Halima Mdee anapongeza wadau kwa kukomalia swala hili la kikokotoo. John Heche naye anampongeza Esther Bulaya, mwanachadema mwenzake huyu, lakini pia amekosoa hapo. Zitto Zuberi Kabwe naye amempongeza Rais Magufuli na kukosoa baadhi ya vitu vile vile na kumshauri vingine. Haya, nini maoni yako sasa kuhusiana na taarifa hiyo yote kwa ujumla? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.